Lakini kwa siku ya leo ningependa kushare na wewe mambo kadhaa ambayo ni muhimu sana katika mahusiano, lakini pia wakati wa kuanzisha mahusiano mapya. Lakini leo tujikite zaidi katika kuyatazama mambo ambayo unapaswa kuepuka wakati unatamani kuanza mahusiano ama kuanzisha mahusiano. Kuna baadhi ya tabia ambazo kimsingi hatupaswi kuendelea kuwa nayo wakati wa kutafuta wachumba. Lakini nimeona vijana wengi sana wanaingia katika tabia kama hizo na wanajikuta wanajiingiza huko na wanapata maumivu makali baadaye. Sasa wewe mwanamke ambaye kiukweli labda shida zako ama matatizo ya maisha yako yanakufanya umtafute mwanaume eti uolewe naye ili kusudi uweze kutatua changamoto ulionayo, basi nikwambie kwamba hiyo sio njia sahihi kabisa katika maisha yako. Natambua kwamba unapoolewa hauolewi katika msimu mmoja tu, yani ndo maisha yako hayo, ndo ukishaolewa ndo mambo yameishia hapo. Lakini wako wanawake wengi sana ambao wanajiingiza katika mahusiano wakiamini pengine shida walizonazo, ugumu wa maisha, basi itakuwa ni suluhisho pekee sana katika maisha yao baada ya kupata wapenzi ama wachumba ambao kimsingi pengine watakuwa wanajimudu katika swala zima la uchumi ama fedha. Sasa wengi wanakuwa na tamaa za fedha wakati huo kwa sababu ya shida walizonazo. Sasa kama we ni mwanamke na unatafuta mchumba alafu wakati huo yani shida zako zinakufanya umtafute mchumba, tambua kwamba huwezi kumpata mtu ambaye ni sahihi katika maisha yako, kwa sababu pale tayari umeshapeleka mawazo ulionayo za kuhusu shida zako kwenye mahusiano ambayo ulipaswa kuyachagua. Kwa mfano, wewe kama ulikuwa umelenga zaidi katika dhamira ya kumpata mtu ambaye atakidhi mahitaji yako, aidha ya kifedha, aidha matatizo ulionayo ya kiuchumi, pengine hata akija mtu sahihi ambaye alipaswa kuoe wewe lakini hana kipato, wewe lazima utamkataa. Yani iko hivyo kwa sababu tayari umeshaijenga akili yako katika hali ya kumtaka mtu mwenye uwezo fulani wa kifedha. Lakini hamna kitu ambacho ni kizuri sana kama endapo utamtanguliza Mungu katika mahusiano, aidha umshirikishe kwamba Mungu, sasa hivi nataka nifanye maamuzi ya maisha yangu, nataka niwe na mpenzi ambaye atanipenda na kunithamini na kunilinda siku zote za maisha yangu kwa kunijali, kwa kunionyesha upendo wake. Lakini wengi tunafeli katika swala hilo. Badala yake tunatumia uwezo wetu wa kufikiri na matatizo tulionayo tunayapeleka katika mahusiano ambayo kimsingi ni maisha yetu ya baadaye. Mtu ana matatizo yake anapeleka kwenye swala la mahusiano kwamba ana shida ya fedha, sasa anawaza apate mwanaume mpya ili aweze kumudu katika swala zima la kifedha. Sasa ni kitu ambacho hakipaswi kuwa katika mahusiano. Yaani kama una tabia ya namna hiyo, kama wewe ni mwanadada una tabia ya namna hiyo, epuka mara moja, itakuumiza sana na itakutesa sana katika maisha yako ya mahusiano. Lakini kwa wanaume wengi pia wanaingia katika mahusiano, wanaacha mpenzi wa zamani kwa sababu ya udhaifu walionao, wakiamini pengine wakipata mpenzi mwingine anaweza akakidhi matakwa ya moyo wake. Ni sawa, ni maamuzi yako, lakini angalia kwamba huyu mpenzi ninayemwacha, je, hizi sababu ambayo inasababisha nimwache ni za msingi? Kule ninapoenda, je, huku ninapoenda matatizo kama haya kiukweli yatakuwa hakuna? Lazima uweze kujiuliza mara mbili tatu hivi na uchukue uamuzi wa dhati ya moyo wako. Lakini pia epuka tabia ya kumuoa mtoto wa watu kwa sababu eti ana shida fulani. Wewe basi una uwezo wa fedha na nini, unatumia udhaifu alionao katika swala zima la kukosa uchumi mzuri, wewe ndo unatumia hicho kigezo kumfanya sasa awe mpenzi wako ili umtumie namna unavyopenda. Matokeo yake ni kwamba sawa, utampata, lakini katika swala zima la mahusiano utakuja kuteseka na kuumia, kwa sababu utahitaji awe namna hii, lakini yeye ataishi kwa vile ambavyo anaona ni sawa kwake, kwa sababu alichokifata kwako sio mapenzi ya kweli, bali amefata swala zima la fedha ama kupata usaidizi wa matatizo aliyonayo. Lakini kitu kingine mwanaume unapaswa kuangalia kwamba je, huyu mwanamke sawa, natarajia ni muoe mimi, je, amenipenda mimi au kapenda fedha zangu? Lakini kama wewe ni mwanamke pia tambua kwamba fedha na mahusiano, fedha ni kitu kingine tofauti. Ina maana huyu mwanaume ambaye utampata mwenye fedha, siku akikosa hizo fedha uko radhi kumwacha eti kwa sababu fedha ameishiwa. Kwa hiyo lazima ufikiri mara mbili ili uanzishe uhusiano na mtu. Kwa hiyo kwa siku ya leo naomba niishie hapo. Naamini kwamba umejaribu kujifunza jambo fulani ambalo nimelizungumza katika mahusiano. Naamini utajifunza, naamini pia unaendelea kujifunza katika mafunzo haya ambayo na share na wewe kupitia akaunti yangu ya YouTube inaitwa The King Voice, kupitia ukurasa wangu wa Instagram pia nitafute kama The King Voice. Asante, nikutakie wakati mwema pia.